Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, baadhi ya madarasa ya shule ya msingi ya Msasani yamejaa maji na kuathiri masomo. Akizungumza na MCL Digital Mei 10 mwaka 2019, mwalimu mkuu wa shule hiyo Edward Molel amesema kuwa kutokana na hali hiyo, mahudhurio ya wanafunzi yamepungua na hali ya ufundishaji imekuwa ngumu.
Kwa kweli ni mbaya kwa sababu imeathiri uwepo wa wanafunzi shuleni. Mahudhurio ni machache mno. Ukiangalia kwa jumla ya watoto ambao wapo shule ni watoto 160 mpaka sasa hivi. Watoto kuanzia darasa la kwanza awali, darasa la pili kabisa wao hawakufika, watoto wachache mno kwa kweli. Kwa hiyo darasa la tatu angalau ndio wamekuja wachache kama 30 hivi. Darasa la nne wamekuja kama 35. Darasa la sita wako kama 60 na darasa la saba ndio ambao kawaida shule ina wanafunzi 647, wamekuja 160 kutokana na hali ya mvua.
Kwa kawaida shule ina wanafunzi wangapi? Lakini leo wamekuja wangapi? Kutokana na
Kwa hiyo hii imeathiri sana na kutokana na eneo pia wanaloishi. Eneo pia wanaloishi, nafikiri ile eneo langu ni afadhali kuliko wao huko wanakoishi. Bonde la Mpunga ni sehemu ambayo ina tatizo kubwa sana la mafuriko.
Hata hivyo, Molel amesema kuwa wiki mbili zilizopita kiasi cha shilingi milioni 5.2 zimeingizwa kwenye akaunti yake kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo.
Hali hii mnayoiona kwa kweli ni hali ambayo ni mbaya, lakini kwa sasa hivi serikali naishukuru kwa jitihada ambazo zimeshafanyika ya kuondoa hii kadhia ya mafuriko katika shule yetu. Tumeweza kuingiziwa hela wiki mbili zilizopita, na siku ya jana ya tarehe 9 ndio ilikuwa kwenye process ya kuandika kukiri kupokea hizo hela kutoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambayo halmashauri imeniingizia kwenye akaunti ya shule. Nimeingiziwa kiasi cha shilingi milioni 5,200,000 ambao ndio makadirio ambayo inaweza ikatumika kuchimba na kuweka mtaro vizuri kwa ajili ya kupokea maji kupeleka baharini. Mtaro utachimbwa kuanzia nyuma ya shule, kuanzia ukuta ambao uko nyuma ya shule upande huu wa kulia kwangu, ambao utapeleka maji kushoto. Huku kuna mitaro ya serikali ambayo ndio ya mtaa inayotumika kubeba maji moja kwa moja baharini.
Labda ni madarasa mangapi yameathirika kwa zoezi hili? Maana tumeshuhudia tu ofisi na baadhi ya madarasa, waambie.
Kwa leo hii kuna madarasa ambayo yako nyuma ya shule ambao muda mwingi au mara nyingi miaka yote huwa yanaathirika kadhia hii inapotokea. Ni madarasa matatu, lakini kwa mvua hii ya siku 3 au 4 zilizopita kuna madarasa kama matano sasa hivi ambayo tayari yameshaathirika, ikiwepo ofisi ya mwalimu mkuu ambayo ndio nimesimama hapa, nafikiri wenyewe mnaiona. Ni hali kwa kweli sio nzuri.
Molel ameiomba serikali na wadau wa elimu eneo hilo kumjengea ofisi pamoja na ofisi ya mwalimu kwa sababu zilizopo zinajaa maji na zimeshaharibiwa na hali hiyo.
Mimi naomba tu serikali kwamba baada ya huo mtaro kuchimbwa wanisaidie tukishirikiana na wananchi na wadau mbalimbali wa elimu, naomba wanisaidie kwa kupata ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na kupata ofisi ya walimu.
Subscribe MCL Digital.